Pimbi in.
Hii hapa 300. Hichi hapa kiberiti shilingi 50. Kwa hiyo chumvi 300, kiberiti shilingi 50, ukijumlisha 350. Wewe umenipa 500. Mafuta mama ni 500 kipimo ndo anaanzia.
Sasa mimi nitapikaje jamani bila mafuta?
Sasa wewe ina maana baba hajakupa hela au unabanabana mambo yako?
Hela alionipa ndo nimekupa wewe.
Ni kweli? Ah, sasa tunafanyaje? Tunakulaje?
Basi nenda kakope.
Nikakope. Mimi nilivyokuwa mtundu hivi nani anakubali kunikopa?
Jamani watu wote hawajakuzoea ukawakope.
Labda nikaazime kwa mama Halima. Nimwambie atupe kidogo tupikie. Si unapikia tu mboga? Basi ngoja nikaazime.
Hivi Pimbi wewe shuleni unasoma kweli we jamani?
Hey, kwa nini?
Cheki ulivyochora chora makatuni katuni haya.
Kwani anayechora sio msomi? Mimi nitakuja kuwa mchoraji mkubwa sana duniani. Mimi kipaji changu ni uchoraji. Unaona hata shule nayosoma, babangu amenipeleka shule ya sanaa ili pale niwe napata nafasi ya kujifunza kuchora chora. Unaona hata zile picha pale sebleni pale, zile picha mbili ya baba na mama. Nimechora mimi hapa.
Kumbe unajua.
Mimi mchoraji mkubwa. Hata wewe mwenyewe ukitaka nikuchore, kuchora vizuri tu.
Basi nichore.
Unataka nikuchore? Sasa unataka nikuchore ukiwa umevaa nguo au hujavaa nguo?
Nimevaa.
Nikuchore ukiwa umevaa nguo za kulalia. Sasa wewe mbona huji kufanya usafi chumbani kwangu?
Mi babako ameniambia nisifanye usafi chumbani kwako.
Kwa hiyo wewe baba akikukataza usije kufanya usafi chumbani kwangu, na baba akikukataza jambo lolote unamsikiliza.
Ndiyo, yeye ndo ananipa mshahara.
Kwa hiyo baba akikwambia niekee sumu, mimi mtoto wake, utaniwekea sumu?
Sumu siwezi kukuwekea.
Sasa basi unakuja unajiiba pale ambapo yeye hayupo, unakuja unajiiba unanifanyia usafi. Alafu mshahara, mimi mshahara si ninakupa mshahara tu.
Pimbi, hivi wewe ni mkubwa au mtoto?
Mimi wewe unanionaje?
Mimi hata sikuelewi elewi, nakuona kama mkubwa, kama mtoto, yaani hata sikuelewi.
Unielewi. Mara mtoto mara mkubwa. Sasa kwa taarifa yako mimi size ya kati. Mimi nipo kati kwa kati, kwa wakubwa nipo, kwa wadogo nipo, mimi nipo kati kwa kati. Mzani ukienda hivi huko huko, ukienda hivi naenda huko huko.
Kwa hiyo unaweza kunipa mshahara?
Hayo unakutania bwana, mimi nitakupa mshahara. Mimi mwanafunzi nasoma, mshahara nautoa wapi? Alafu nataka umesikia? Wewe unakuja kulala kwangu kule chumbani. Mimi unajua kule chumbani huu mtaa una mashetani sana, una wanga wezi, majambazi. Naogopa usiku majini majini na utaota tu. Si unaona baba analala na mama? Wewe pia unatakiwa uje unalala na mimi.
Kwani mama yako yupo? Mama mimi toka nimekuja mama yako sijamuona.
Mama ameenda kwenye mizunguko yake ya biashara huko mkoani, anapita na kwa ndugu zake anasalimia ndugu zetu. Afu ndo anakuja.
Eti kuna watu wanasema mamako ni mtata, mamako anapigana, ni mkorofi, mpaka naogopa.
Mama kweli ni mtata, lakini mama mpaka umchokoze. Ila mama kabla hujamchokoza unakuwa rafiki yake mpendwa, na ukitaka mama akupende njoo ulale kwangu.
Kweli?
Hata ukimkosea hakugusi, atakufanya wewe shoga yake, rafiki yake, besti yake, kila kitu utakuwa wewe.
Basi nitakuja.
Hata vinguo nguo vile anakususia tu.
Nitakuja bwana kulala.
Kweli utakuja kulala usiku usiku, utakuja kulala.
Wakati babako amelala mimi nakuja.
Kweli wewe mzuri.
Asante.
Haya.
Ngoja mimi nikapike basi.
Mimi naenda kupika. Meli we mzuri. Haya, asante, we mzuri. Mzuri jamani. Mimi njoo tu kwangu ulale na mimi. Mimi kwanza mimi si zuru, mimi sina madhara, si ng'ati, si umizi, si chubui.